Na vitu hivyo alivyoumba Mungu. Kwa hiyo hawana njia yoyote ya kujitetea. Hakuna mtu mwenye atakuwa na njia ya kujitetea mbele za Mungu. Watu wa zamani, wale watu wa Korinto, walibadili Mungu, wakaanza kuabudu miungu ambayo Mungu, vitu ambavyo Mungu aliumba, wakaanza kuviabudu kama Mungu. Na siku ya leo watu hawamupe Mungu utukufu. Watu wengi wamo kanisani hawamupe Mungu utukufu kama ilivyo. Mungu anawatendea mambo, wanaanza kuabudu wale ambao waliwaombea na kusema Mungu wa fulani, Mungu wa mtumishi fulani. Huyu Mungu ambaye anatumikisha huyu mtumishi na ndiye Mungu wako na ndiye Mungu wetu. Hatuna wa Mungu wawili, ni Mungu huyu mmoja, muumba mbingu na nchi. Yeye alisema vyote viwe na vikawa. Vyote tunavyoviona vile ambavyo hatuoni, vyote ni yeye alisema kwa kinywa chake tu. Lakini mwanadamu alimuumba kwa mikono yake. Tumupe Mungu wetu utukufu, tusiwape wanadamu utukufu. Sheria za Mungu, ile amri yake ya kwanza inasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Watu watahukumiwa kwa ajili ya sheria. Katika nchi kuna sheria, katika nyumba muna sheria, katika kila jamaa kuna sheria. Na mtoto ambaye hatii sheria za mzazi haiko mtoto ule. Ule mtoto anatembea chini ya laana. Na Mkristo ambaye hatii sheria za Mungu ametembea chini ya laana. Hakuna mwisho mwingine ambao mwanadamu atapata isipokuwa ile siku kila roho ya mwanadamu itasimama mbele za Mungu. Itasimama kwa haki au kwa hukumu. Wale ambao hawakutii sheria za Mungu watahukumiwa, wataenda jehanamu kuhukumiwa pamoja na shetani. Lakini shetani hakutuumba, na ndani ya kila mtu hamuna pumzi ya shetani. Lakini shetani anageuza yaliyo mema, anayafanya yaliyo mabaya, anatuonyesha ya kwamba ni mazuri, bila kuchunguza, bila kuangalia mwanadamu anaviendea. Haiko mshangao mtu anaona ya kwamba fulani alienda kwa wafumu na huko huko aliishia kule. Kesho tena mwingine ataenda huko huko. Utaenda shangaa mfumo hana hata vazi. Waganga wa ulimwengu hawana hata mavazi. Nyumba zao za kuchakaa, nyumba zao za uchafu, wananuka, lakini wanadamu wanaenda huko. Unakutana mtu na kostimi kabisa na mama na kitenge kizuri, anaendea mfumo, anampelekea pesa. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Watu wa Mungu, tujikaze kutii sheria za Mungu. Wokovu umekwisha kufika kwetu. Na sheria za Mungu sizo nzito, ni sheria za kutusaidia usudi tusafiri katika neema ya mbingu, tufike ukomo ulio mzuri, tuishi maisha ya milele. Hapa chini ya jua tuko wapitaji, hakuna mwenye anadumu. Na wale wenzetu wakali, hata baba yetu ambaye aliumbwa wa kwanza, wakati Mungu alisema umeasi utarudi udongoni ambapo nilikuchukua, hapo udongoni, sivyo? Hata leo watu wanaendelea kufa na wanazikwa udongoni, sababu ni neno Mungu alilitamka mwenyewe na hajalitosha na halitatoka. Wenyewe hawataingia udongoni ni wale ambao siku Yesu atapiga parapanda watabadilika ikiwa wangali wazima. Lakini kila aliye na mwili aliyezaliwa ndani ya tumbo ya mama mwanamke, kufa atakufa na atakuwa udongo, atabaki udongoni. Lakini ile nafsi ambayo ilitii sheria za Mungu itaingia katika uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Na ile nafsi ambayo haikutii sheria ya Mungu itaangamia milele. Sio mwili utaangamia, ni nafsi itaangamia milele. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kila Mmoja ashike sheria za Mungu, kila mmoja amtii Mungu, kila mmoja wetu amupe Mungu utukufu wake, tumupe sifa na heshima, sababu tuko watu ambao tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu hakutuima kitu. Wamoja wanasema mimi ni kilema, lakini una sauti. Ile pumzi Mungu aliweka ndani yako ina uwezo, inaweza kukusaidia kupata kitu au inaweza kukusaidia kukosa kitu. Mungu wetu haiko mkorofi sawa wanadamu. Wanadamu ndio wanakuwa wakorofi, lakini Mungu wetu ni mwema kwa kila mtu, na upendo wake hauna mpaka. Kila kitu anachokifanyia walio wake na wapagani wanapata. Tuseme jua ikiwaka haiwake kwa Wakristo tu, inawaka kwa watu Mungu akinyeshesha mvua kusudi mbegu ziote, ananyeshesha kwa watu
wote. wote.
Akileta hewa anailetea watu Sasa tuseme nini?
wote.
Mungu wetu anapenda kila mtu, lakini watu ndio wakorofi, wanamkataa kumwendea na kumwamini. Sasa siku ya hukumu utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Mimi nitakuwa wapi? Kila kitu kitatushtaki mbele za Mungu. Mungu wetu hana deni na mtu, amekwisha kumaliza yote. Ni sisi ndio tulikuwa na deni, lakini Yesu ametulipia deni. Yesu amekubali kushuka duniani kusudi akomboe mwanadamu katika hatari zote. Sasa ni wajibu wako na wajibu wangu tushike sheria za Mungu kusudi siku moja tupate kurithi uzima wa milele. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Tumesikia ujumbe wa leo, kushika sheria za Mungu. Na sheria za Mungu kwa wale ambao wanaenda mbinguni sio nzito. Kwa wale ambao wanaamini Kristo sio nzito. Kwa sababu tunaweza kutii sheria za serikali ambazo tunaishi ndani, na ndio maana hatufungwi. Wenyewe hawatii sheria, wako kule kujela, wamefungwa. Sisi ambao tuko huru duniani kwa sababu hatukuvunja sheria. Tukivunja sheria ya Australia ndani, watu wanafungwa kabisa bila kusema sasa hivi na hivi. Na sheria za huku hazo ni sheria kabisa ziko mingi labda kuliko yale ambayo tulikuwa tunafikiri. Hata ukiwa nyumbani kwako unapiga muziki usiku inazidi wajirani watakuitia polisi na itakuwa kuchukua kwenye huko. Pamoja na hiyo zile sheria za nchi watu wanazitii, lakini za Mungu wanazidharau. Wanaona walio wengi.